Mtazamaji, tumempata Shitiabai sasa kule kaunti ya Trans-Nzoia katika mji wa Kitale atuarifu zaidi kuhusiana na hisia za baadhi ya wazazi kuhusiana na mapendekezo ya kutaka kuondolewa kwa shule za bweni za msingi. Hem, tumsikize alivyokuwa akizungumza.
Nimrod, kabla matatizo ya kimitambo ituletee mushkili kidogo, nilikuwa nakuelezea kwamba chama cha wazazi kinasema kwamba hatua hiyo pia itawapatia fursa baadhi ya wazazi kukaa na watoto wao nyumbani na kuwasaidia kufanya ile homework. Lakini hapa niko na mwenyekiti wa chama cha wazazi hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia. Hebu tuambie mapendekezo hayo mmeipokeaje na kwa nini mnaipigia debe sana?
Sisi kama chama cha wazazi kaunti ya Trans-Nzoia, sisi tunakaribisha mapendekezo hayo kwa sababu hayo ndio baadhi ya mapendekezo ambayo sisi tulitoa kwa task force, Presidential Task Force ambayo imekuwa juzi. Tunasema hivyo kwa sababu wazazi wengi hawana nafasi ya kukaa na watoto wao, na CBC ukiangalia muundo wake ilikuwa ni kwamba watu watatu wahusike. Mtu wa kwanza ni mwalimu, mtu wa pili ni mzazi na mtu wa tatu ni mtoto. Kwa hivyo ile kazi ambayo mwalimu amepeana mtoto lazima ihakikishwe na ithibitishwe na mzazi akiwa nyumbani. Kwa hivyo hiyo itapunguza wazazi ambao wamezembea kukaa na watoto wao, kuelekeza watoto wao. Kwa hivyo sisi kama chama cha wazazi hapa tunasema ya kwamba hiyo imekuja timely, na tunasema ya kwamba pia itatusaidia wazazi kudevelop character ya watoto wetu. Wazazi wengi hawajui vile watoto wao wana behave, na ndio maana unaona watoto wengi wameingia kwa mambo ambayo si mazuri. Kwa hivyo itasaidia mzazi kujua mtoto wake anaendelea namna gani kielimu, character ya mtoto wake itakuwa inaendelea namna gani, mambo ya provision pia atajua mtoto wake anataka kitu gani kwa maisha ya kila siku. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba hiyo ni jambo nzuri na itasaidia pia wazazi wale ambao wamekuwa wakipunjwa. Kwa mfano, kuna boarding schools zile ambazo hazijakuwa na mpangilio. Utapata kwamba mzazi mtoto mdogo wa miaka 6 7 anaenda kukaa kwa boarding kufanya nini? Na ukiangalia matokeo yale ya public day school ni sawa tu na matokeo ya ile boarding school. Kwa hivyo hakuna utofauti wowote, na hii imekuwa tu njia moja ya kupunja wazazi, ingawa kulikuwa na mpango mzuri wa kuweka boarding school, lakini wale implementers wametumia nafasi hiyo kupunja wazazi na kuwakon na kuharibu elimu ya Kenya.
Bwana Wellington Waliaula, wacha nikuulize swali. Kuna baadhi ya wazazi ambao pia nimekuwa nikiwafuatilia wanalalamikia kwamba huenda ile kupata foundation ya mwanafunzi kuzoea kukaa katika shule la bweni ikakosekana baada ya kuondolewa kabisa. Wewe ungependa kuwaunga mkono wazazi ambao wanasema hivyo? Kwa sababu pia wengi wanasema ni wafanyakazi na pia boarding school huwa inawasaidia kutunza watoto wao wakati wanapotekeleza majukumu yao ya ujenzi wa taifa.
Ukiangalia muundo wa CBC ilikuwa ni kwamba kila mtu awasawasishwe, kila mtu ajukumike. Mambo ya kuachia walimu peke yake nafasi ya kufundisha na kumodel watoto imepitwa na wakati. Kwa hivyo mambo ya kusema kwamba wale wazazi ambao hawajakuwa na nafasi kuangalia mambo ya watoto wao, saa hii imepitwa na wazazi. Huwezi kuachia mtu mwingine akuchungie mtoto. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Huwezi kuachia mwalimu peke yake akufundishie mtoto, akae na mtoto wako afanye kila kitu kwa mtoto wako, na wewe umejifanya kwamba you are too busy, an absent father. Kwa hivyo tunataka wazazi wote wawe presence mbele ya watoto wao. Ikifika jioni, watoto waone wazazi wao, wafili wazazi wao, wazazi wao wachukue nafasi ya kukaa nao ili wa model hao, wa counsel hao na wajue vile character zao zitakuwa.
Swali langu la mwisho, je, mmeanzisha hamasisho kwa wazazi wenzako kuhusiana na swala hili kwamba wakae tayari kukaa na watoto wao kuanzia grade ya kwanza hadi 9?
Hii mpango umetangazwa jana, na sisi tulikuwa tuna mpango kwamba kuanzia Januari tutakuwa tunaenda round kwa mashule zetu kuhamasisha wazazi, kwa sababu tutakuwa na annual general meetings. Tutahamasisha wazazi na seminars zingine. Tutaenda round kuhamasisha wazazi kwamba sasa ni muhimu wakae na